Kwamba baada ya mbegu hizi kufika, matarajio yetu ni kwamba mbegu kwanza, kwa sababu zimeshafanyiwa vipimo vya hali ya ubora wake, zinaota kuanzia asilimia 88 mpaka 98, ambacho ni kiwango ambacho kimevukwa kutokana na sheria ya mbegu iliyoundwa ya Seed Act ya 2003. Kwa hiyo inawatoa wasiwasi wale ambao wanafikiria kwamba mbegu hizi haziwezi kufanya vizuri. Mheshimiwa, zinafanya vizuri sana na tumetest kwenye maabara zetu kupata ile purity iko vizuri sana. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba kwa watu ambao watakuja kuzipanda kwa eka moja wana uwezo wa kupata kuanzia gunia 8 mpaka 11, mheshimiwa. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba wale vijana ambao wanaendelea kukaa kwenye mapuru wanacheza kwenye eka moja, ukipata gunia zako 11, ukikamua kwenye gunia la kilo 60 unaweza kupata lita kuanzia 18 mpaka 20. Hem, niambie mkuu. Kwa hiyo sasa kwa bei ya sasa hivi wangapi wanavyoona tunapopata shida kwenye mafuta? Maana mtu akipata kaeka kake moja akapata gunia lake 10 anaweza kuingiza akapata kipato cha familia na akauza nani mafuta.
Mahitaji yetu yatabaki kama ile ya awali ya tani 240. Kwa hivyo leo mmetupa tani 110, tunategemea tupate tena tani 130. Lakini vile vile nasema hivi kwa sababu tayari tumehamasisha wakulima wa tumbaku. Tarehe 6 na tarehe 7 tutakuwa na wenzetu wa GTI kupanda miti kwa ajili ya wale wakulima ambao watakuwa wanalima tumbaku ili waweze kujitayarisha kupata miti itakayotumika kwa ajili ya kuni wakati wa kukaushia tumbaku. Lakini tumekubaliana kwamba kila mkulima wa tumbaku awe na yeye na shamba angalau eka 1 au eka 2 alime alizeti. Hii itasaidia sana familia, hata wakina mama katika familia zinazolima tumbaku, lakini na wenyewe wataona kwamba itachangia pale ambapo patapungukiwa kutokana na maoteo ya bei ya katika soko la tumbaku. Ndugu zangu, bei ya mafuta kwa sisi hapa mkoa wa Tabora mnajua imekuwa ikipanda. Kwa mfano alizeti 30,000 kwa lita 5, karanga 40,000 kwa lita 5. Na haya mafuta ya viwandani ambayo tunawa discourage watu wasitumie hizi korie 27,000 kwa lita. Kwa hivyo mazao ya alizeti hususan katika mafuta na mashudu, zao hili limekuwa kama mkombozi na litaendelewa kuthaminiwa katika mkoa wetu, kwa sababu sehemu kubwa ya mafuta ya kula katika mkoa wa Tabora na Tanzania kwa ujumla tunategemea sana mafuta kutoka nje. Ni kweli Tabora sisi tunalima karanga kwa wingi, na sasa hivi ni katika mikoa ambayo ukipita utapata karanga, mafuta ya karanga kwenye magalon lita 5, lita 2, lita 1. Lakini vile vile utapata karanga iliyosagwa ambayo ndio kiungo chetu katika vyakula mbalimbali, mboga na nini. Kama vile Dar es Salaam wanatumia nazi, basi sisi huku ni karanga. Kwa hivyo tumesema mbali na alizeti tunahamasisha kupanda karanga, tunahamasisha kupanda michikichi. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo juzi alikuwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma, Uganda, kwenda kuangalia wenzetu wanavyofanya kilimo kile cha michikichi kwa ubora na kwa tija ya ajabu. Waziri ametueleza na sisi, na baada ya kumwambia kwamba sisi tuna interest kwa sababu tunajua Mheshimiwa Kaliua kwako huko michikichi inastawi sana, lakini vile vile Urambo michikichi inakubali sana. Kwa hivyo tutaendelea pamoja na alizeti, tutapanda michikichi. Na katika awamu hii ya pili, Waziri wa Kilimo ametueleza kwamba Tabora, Katavi na Kigoma tutawekwa kama block moja ya kuhakikisha kwamba tunaingizwa katika mpango mkakati wa upandaji wa michikichi. Kwa hivyo hilo nalo tunalipokea na tutalifanyia mikakati ya maksudi kabisa. Ndugu wadau wa alizeti, mkoa unatekeleza mpango kampeni ya kitaifa ya kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti ili kufikia utoshelezaji wa mafuta kama ambavyo tumeeleza, na ambapo tunatarajiwa sasa kuvuna kama tukipanda ekari hizo 80, tumesema 80,000 na zaidi, nadhani hapa tulisema 74, lakini tumeongeza zile ambazo hazikuwa zimewekwa, kwa sababu unajua tunavyoenda kuhamasisha wananchi wanapata hamasa na wanatuletea mahitaji. Kwa hivyo tuna hakika Tutapata watu wengi na zao hili litapandwa sana. Tumehamasisha wakina mama, tumehamasisha vijana, hata wakina mama na vijana wazee walio katika mpango wa TASAF wengi wanasubiri mbegu waweze kupanda katika vikundi vyao. Kwa hivyo hii itakuwa ni zao kombozi kwa kweli. Mkoa unahitaji kama nilivyosema tani zile tulizosema 240, na awamu ya kwanza imetuletea 111. Tunawashukuru sana ASA. Kipekee naomba nimpongeze sana Dr. Sofia na timu yote, kazi kubwa anayofanya. Naomba tumpigie makofi. Mngemwona Dr. Sofia mngekubali. Kina mama oye! Kwa kweli ni mama mpambanaji.
Oye.
Sisi tulivyomweleza swala hili, lakini kupitia kwa naibu waziri wetu ambaye ni mwana Tabora, Mheshimiwa Bashe, alilivalia njuga, na waziri mwenyewe wa kilimo, kwa kweli walitupa ushirikiano wa kutosha. Kama walivyosema, jumla ya mbegu waliopata ni tani 2000 kwa Tanzania nzima. Mpaka sasa hivi wameshagawa tani 1200 na 300 na kuna tani kama 800, na hizo ndio ni tani kama 700. Mikoa mingine inategemea ipate hapa.